Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu kwamba ametuongoza na natumaini tumeshiriki katika misa takatifu. Tuendelee kubarikiwa, tuendelee kutembea pamoja kwenye sala, tuendelee na kumtumainia Mungu. Tunaposali, tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, yeye hutuongoza, yeye hututetea na hushughulika na mahitaji ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo imani yetu kwake Mwenyezi Mungu iendelee kuwa kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na vile wanasema ni kuwakumbusha na kusisitiza kwamba muwe mnashiriki katika misa, hasa misa ya Jumapili, na ukipata nafasi hata misa za kila siku, lakini misa ya Jumapili ni lazima tushiriki. Usiseme oh, mimi naona kwa TV. Shiriki katika misa active, upokee Ekaristi, umsifu Mungu pamoja na wenzako. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Waamuzi sura ni ya 16, tutasoma mstari wa 15 hadi 22. Delila akamwambia Samsoni, unawezaje kusema kuwa unanipenda na moyo wako hauko pamoja nami? Umenidhihaki sasa mara tatu. Hujaniambia asili ya nguvu zako iko wapi. Delila alipoendelea kumbana sana Samsoni kwa maneno siku baada ya siku na kumkera hata akachoka rohoni karibu kufa, hakuweza kuvumilia. Akamfunulia siri yake akisema, nywele zangu kamwe hazijapata kunyolewa. Mimi nimewekwa wakfu kwa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Kama nikinyolewa, nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu kama mtu yeyote. Basi Delila alipoona kwamba Samsoni amemwambia siri yake yote, akawaita wakuu wa Wafilisti, akawaambia, njooni safari hii moja tu, maana Samsoni ameniambia siri yake yote. Wakuu wa Wafilisti wakamwendea Delila huku wamemletea fedha walizomwahidi. Naye Delila akamfanya Samsoni alale usingizi magotini mwake. Akamwita mtu amnyoe vile vishungi vyake saba. Kisha Delila akaanza kumtesa Samsoni, kwa kuwa sasa nguvu zilikuwa zimemtoka. Delila akamwambia Samsoni, "Samsoni, Wafilisti wanakuja kukushambulia." Samsoni akaamka usingizini huku akifikiri kwamba atatoka na kujiokoa kama hapo awali. Kumbe hakujua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amemwacha. Wafilisti walimkamata, wakamng'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo mada yetu ni lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Jumapili ya leo tunaitishiwa, naenda kuwaitishia neema ya restoration. Unaweza kuwa umefanya makosa, kuna mahali ambapo ulikuwa, tunaomba tu Mungu aweze kukurudishia hali yako. Uanze kurudi jinsi ulivyokuwa. Maisha yako yarudie jinsi ulivyokuwa. Neema ya restoration. Neema ya restoration. Nywele zako zitaanza kukua tena. Mali yako itaanza kurudi tena. Kazi yako itaanza kukua tena. Ndoa yako itaanza kukua tena.
Inapoanza kurudi, hata wale ambao walikufanyia mabaya hawajui kwamba imeanza kurudi. Hata wale waliokufanyia mabaya hawajui imeanza kurudi. Waliochangia kukuporomosha na kurudisha chini hawajui umeanza a comeback. Itakuwa a powerful comeback. Itakuwa a powerful comeback. Tumsifu Yesu Kristo. A powerful comeback. Kwa hivyo ni mimi na wewe kuweka tu imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama unafikiria umeangushwa, wamekuangusha, wamekuweka chini, hautabaki hapo. Maisha yako yataanza kurudi. Maisha yako yataanza kurudi. Mungu hawezi kukuacha uangamie, wakuangamize, uishe hivyo. Hapana, huyo sio Mungu wetu. Na nafurahia kwa Samsoni, lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Si wamekunyoa, si wamekumaliza, lakini hawajui zimeanza kumea tena. Hawajui nywele zako zimeanza kumea tena.
Hawajui nywele zako zimeanza kumea tena, umeanza a comeback. Hawajui, wanafikiria wamekumaliza, wanafikiria wamekuweza vile wamekunyoa. Hawajui a powerful comeback. Kwanza ndio tunaenda kuwapata vizuri, wata relax, watakaa wa relax, kumbe ndio wakati sisi tunawakujia, kumbe ndio wakati sisi tunawakujia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba kuna watu wanakuchunguza, wanakutafuta, hata wakikupata usijali, there is a comeback. Na wanaokutafuta wanalenga nguvu zako kubwa, wanalenga kile ambacho kinakufanya usimame. Wanalenga kile ambacho kinafanya ufanye nini? Usimame. Wanalenga kile ambacho kinakufanya ufanye nini? Usimame, ukuwe imara. Wanalenga nguvu zako kubwa. Hizo ndio wanalenga, nguvu zako kubwa ndio wanafuatilia. Tumsifu Yesu Kristo, ndio wanafuatilia. Kwenye somo letu la Jumapili ya leo, Samsoni alizaliwa na huduma katika mikono yake ya kuwaokoa Waisraeli kutoka kwa mikono ya Wafilisti. Mungu akamjalia hizo neema. Mungu akamjalia hizo neema. Ndio maana Samsoni alipigana sana. Aliua watu wengi, Wafilisti wengi. Yeye mtu mmoja, lakini aliua wote. Kila vita anashinda. Wakati wowote akiingia kwenye vita anashinda. Wakati wowote akiingia kwenye vita anashinda. Anashinda. Mungu alikuwa na yeye. Mungu alikuwa na yeye. Sasa Wafilisti hawakufurahia, wakaanza kutafuta mbinu ya kumfikia, mbinu ya kumumaliza, mbinu ya kujua siri ya nguvu zake iko wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua kuna watu wanashinda wakikuchunguza nguvu zako ziko wapi? Wanashinda wakikuchunguza nguvu zako ziko wapi? Na hapo ndio wanaziendea. Kama ni kwa biashara yako, wanakuja hapo. Kama ni kwa mtoto wako ambaye anakufanya uwe na maendeleo, wanamuendea kumharibu. Wanaenda kumharibu. Watamfanya kitu kibaya. Wanataka tu usiendelee. Wanataka waone wamekushinda.
Kwa hivyo kuna vile walijipanga. Kuna vile Wafilisti walijipanga. Ukirudi nyuma kidogo ukisoma Waamuzi 16 mstari wa 4 kuanzia mstari wa 4. Baada ya hayo Samsoni alimpenda mwanamke mmoja aitwaye Delila, ambaye aliishi katika bonde la Soreki. Wakuu wa Wafilisti wakamjia Delila wakamwambia, mbembeleze Samsoni ili ujue asili ya nguvu zake nyingi, ili tuweze kumkamata na kumfunga. Ukifanya hivyo, kila mmoja wetu atakupa vipande 30 vya fedha. Tumsifu Yesu Kristo. Samsoni alimpenda Delila. Kwa hivyo ni mke, inaashiria watu wako wa karibu. Wafilisti wanamwendea Delila. Adui wako anamwendea mtu wako wa karibu kujua jinsi ya kukubana, jinsi ya kukamata na kukufunga. Namna ya kukubana wewe. Tumia mtu wake wa karibu, mke wake. Na pia wakamwahidi fedha. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wameahidiwa fedha nyingi, wameahidiwa promotion. Kuna watu wameahidiwa kazi, promotion, fedha, mashamba, mambo mengi. Bora tu watoe siri yako. Bora tu watoe nini? Siri yako nje.
Wakishatoa siri yako nje na wanatoa nje kwa maadui, siri yako wanataka waifikishe kwa mikono za maadui, ili maadui wakutese, wakusumbue, wakuhangaishe, wajue namna ya kukubana wewe katika maisha. Kuwa makini. Kuwa makini. Kuwa makini. Imagine unaishi na mtu ambaye ameahidiwa kulipwa ili akusaliti, ili atoboe siri yako kuu. Ili atoboe siri yako kuu. Kuwa makini. Samsoni alipoulizwa na Delila nguvu zake ziko wapi na watu wanawezaje kumkamata, alianza kutoa maneno za uongo. Anasema ukitumia kamba mbichi watanishika. Hivyo hivyo wakina Delila wako na sifa ya kuwa cunning, kusisitiza na kusisitiza na kusisitiza sana. Tuko nao watu katika jamii watakuchimba na kusisitiza sana jinsi, watasisitiza sana mpaka utawapea information. Utafikiria anakuuliza kwa nia njema. Utafikiria anakuuliza kwa nia njema, kumbe ako kwenye kazi, atalipwa. Hivyo kuwa makini wakati watu wanakuuliza maswali fulani fulani. Angalia jinsi unavyoyajibu.
Angalia jinsi unavyojibu, kwa sababu wao wako kwenye kazi, watalipwa na wewe maisha yako itafanya nini? Itaharibika. Utasemaje? Wacha nikuambie tu, kaa na siri yako, kwa sababu huyu analipwa, huyu anataka kuharibia maisha. Yuko kwenye kibarua, atalipwa ili akuharibie nini? Maisha yako. Kwa sababu atakapotoa siri yako, ndio hiyo adui ataitumia kuja kukuangamiza. Kwa hivyo wakina Delila wako too cunning, wana insist na maswali zao. Hata mnaweza kuwa mnaongea kitu kingine tofauti, from nowhere hilo swali limekuja ndani. Alafu pia wanajifanya ni marafiki zetu. Wanakuwa ni marafiki zetu wa karibu, lakini wako na agenda. Kwa hivyo Samsoni aliendelea kucheza na akili za Delila bila kumwambia exactly nguvu zake ziko wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu leo tunaona vile Delila alivyotumia maneno yake kwamba unawezaje kusema kwamba unanipenda na moyo wako hauko pamoja nami? Yaani moyo wa Samsoni kukua pamoja na Delila ni kwamba amwambie ukweli. Kuna watu wanaweka conditions. Ameona atumie upendo kati yao ili aone kama atapata information kuhusu Samsoni. Ndio utasikia mtu atakikwambia, si unanipenda, basi niambie. Ni hiyo roho ya Delila.
Mungu naye atatenda na atatenda kabisa kwa kiwango kikubwa sana. Hata anasema wewe muamini tu, Mungu atakusaidia. Anasema umenidhihaki sasa mara tatu, hujaniambia asili ya nguvu zako iko wapi. Anaona amedhihakiwa, ila hali anapoenda kuambiwa nguvu ziko wapi, zinatoka wapi, anataka atumie hilo kufanya nini? Kumwangamiza. Kumwangamiza Samsoni, kwa sababu adui watajua siri yake iko wapi. Tuwe makini sana. Kuna watu watasema wanatumia upendo, vile unanipenda niambie. Wewe ukiipenda mtu mpende tu, sio lazima akuambie siri yake. Inamaanisha kama hiyo siri haingekuwa. Kama hiyo siri ingekuwa. Sikia sasa, Delila alipoendelea kumbana sana Samsoni kwa maneno siku baada ya siku na kumkera hata akachoka rohoni karibu kufa. Niliwaambia wakina Delila wanasisitiza. Wanasisitiza, akikuwekea chai anakuuliza, akikuwekea lunch anakuuliza, sapa anakuuliza, mkienda kulala anakuuliza, ukiamka anakuuliza, mpaka utachoka. Kazi yao wanasisitiza na kusisitiza sana. Samsoni alichoka, hakuweza kuvumilia, akamfunulia siri yake, akajimaliza. Hapa amejimaliza. Siri ilikuwa kwenye nywele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu Samsoni mwenyewe alimwambia Delila, unaambia mtu ambaye anakupeleleza, anataka kupelekea hiyo siri kubwa ambayo unatoa, anaipeleka kwa maadui zako, wale ambao wanakupiga vita. Adui yako akijua siri yako, atakumaliza.
Adui wako akijua siri yako ya nguvu zako atafanya nini? Atakumaliza. Kwa hivyo Samsoni vile alichoka, walikuwa amemkera na kumuuliza kila wakati, anamsumbua. Kwaona tuache niseme, nywele zangu kamwe hazijapata kunyolewa. Mimi nimewekwa wakfu kwa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Kama nikinyolewa, sasa siri inatolewa, nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu kama mtu yeyote. Kama nikinyolewa. Kama nikinyolewa. Kama nikinyolewa, mimi mambo yangu kwisha. Basi Delila alipoona kwamba Samsoni amemwambia siri yake yote, akawaita wakuu wa Wafilisti, akawaambia, njooni safari hii moja tu, maana Samsoni ameniambia siri yake yote. Ona sasa, sikia vile anaongea, safari hii moja tu mtapata chenye mnataka, kwa sababu siri yote niko nayo. Kuna watu wanatuchunguza, kuna watu wanatupeleleza, na wanatupeleleza kwa sababu maadui zetu wanaotutafuta wanawatumia. Mara hii moja, kwa sababu siri ifanye nini, imetoka. Wakuu wa Filisti wakamwendea Delila huku wamemletea fedha walizomwahidi. Siliwaambia Delila alikuwa kwenye kazi. Watu wameahidiwa pesa, watuchunguze, watupeleleze, wameahidiwa mamlaka, wameahidiwa ofisi, vitu kama hizo, ili watuchunguze, wapate information, wapeleke. Wapate information, wafanye nini? Wapeleke, wafikishe, ili wafikishe kwa mikono za nani? Za adui wako. Ujue ni hatari sana adui wako kujua nguvu zako ziko wapi. Ujue adui wako akijua kwamba mnapigana na yeye, mkono wako tuseme wa kushoto au wa kulia, mmoja hauko na nguvu, ni mmoja uko na nguvu, atashika tu wenye uko na nguvu, huyo mwingine hautampiga, atakutandika, kwa sababu amejua gani iko na nguvu na amejua.
Tumsifu Yesu Kristo. Amejua. Na vile nimesema, yani tujifunze kunyamazia siri zetu kwa sababu watu tutamaliza. Ona yale ambayo maadui wa Filisti wataenda kumfanyia nani? Samsoni. Fedha wamempa Delila, kazi yake imeisha. Naye Delila akamfanya Samsoni alale usingizi magotini mwake, akamuita mtu amnyoe vile vishungi vyake saba. Kisha Delila akaanza kumtesa Samsoni kwa kuwa sasa nguvu zilikuwa zimemtoka. Si yeye ndiye alikuwa anasema haunipendi. Kama unampenda mtu unamtesa. Delila alikuwa kwa mission ya kumwangamiza Samsoni. Kuna watu fulani wako katika maisha yetu na ni wa karibu, wako on mission, waangalie vizuri. Wako on mission, waangalie vizuri. Hawako katika maisha yako kama hao sisi ni marafiki. Hapana, wako hapo kikazi. Kuna marafiki mlikuwa na wao, siku hizi sio marafiki wako. Kwa sababu gani? Walishapata information yenye walikuwa wanakuja kuchunguza kwako, wamepelekea maadui, ngoja utashambuliwa. Ngoja utashambuliwa ndio utajua kwamba huyo fulani ambaye alikuwa katika maisha yako alikuwa anakupeleleza na kuchunguza na kupeleka information kwa maadui zako. Kwa napeleka information kwa maadui zako. Hujawahi sikia watu siku umepata pesa, umeambia rafiki yako, amekuambia kipato niambie hata ili unisaidie nina nini. Hiyo siku usiku wezi wanakuja wanakuambia tupe pesa kiasi fulani, tunajua uko nazo, na kweli uko nazo. Nani aliwaambia? Ni wakina Delila. Wafilisti walipofika, Samsoni akaamuka usingizini huku akifikiri kwamba atatoka na kujiokoa kama hapo awali. Kumbe hakujua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amemwacha. Wafilisti walimkamata wakamng'oa macho. Ona sasa kweli walichomfanyia Samsoni, kumng'oa macho.
Ujue watu kung'oa macho namaanisha your destiny, mwelekeo. Macho ndio inatusaidia kuona ninaenda wapi, nitafanya nini huko mbele. Macho, your destiny, your vision wameng'oa. Your plans, your future wameng'oa. Wameng'oa, wameng'oa kabisa. Wakamng'oa macho. Huu ni unyama, ni unyama kabisa. Fikiria mtu kuingiza msumari, kuingiza sijui kisu ama nini, akung'oe macho. Wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Tena wakamwaibisha mtu ambaye alikuwa na ua watu wote, anapigana na pambano, nampeleka kusaga unga gerezani. Yaani watakufanyia matendo ya kuaibishwa, watakufanyia vitu za kufanya nini? Za kuaibishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Watakuaibisha. Ni mara ngapi watu wanatufanyia hivi ili watuaibishe? Watatuaibisha, kumwaibisha tu hadi siaga unga. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Samsoni aliyapitia mengi sana kwa sababu tu ya kile ambacho Mungu alikuwa ameweka katika mikononi mwake. Hata wewe utayapitia kwa sababu tu ya kile ambacho Mungu ameweka katika mikononi mwako. Mimi mstari wa mwisho ndio unanipa nguvu, ambao ni mada yetu. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Neema ya restoration. Wamekufanya haya yote, lakini utaanza upya. Nywele zako zitaanza tena kumea upya. Kazini wamekunyanyasa, Kwenye huduma wamekunyanyasa, wamekuweka chini, wamekunyoa, lakini adui hajui nywele zako zimeanza kukua tena. Hawajui. Nywele zitaanza kukua, zikaanza kukua tena. Nywele zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. A comeback. Naomba ukuwe na a powerful comeback. Walikunyoa lakini zitaanza kukua tena. Walikutesa kazini lakini utarudi tena. Waliingilia biashara yako, familia yako, nini na nini, utarudi tena. Kwa hivyo tuwe watu ambao wako na imani kwa Mwenyezi Mungu. Maadui zetu wasifikirie vile wametunyoa, wametung'oa macho, wametuaibisha, wasifikirie mambo imeisha. Hapana. Wasifikirie mambo imeisha. Ukiendelea kusoma neno la Mwenyezi Mungu, si nywele zimeanza kukua tena. Wafilisti wanasherekea kwamba wamemuweza nani? Samsoni. Kuna watu wanasherekea wanapofikiria wametuweza. Wanasherekea kabisa, wanafurahia kabisa. Huku nywele za Samsoni zinaendelea kukua. Hata wakamuita akuje awatumbuize. Akafanya hivyo, lakini mambo ilibadilikia. Mstari wa 28. Hapa Samsoni akamwomba Mwenyezi Mungu, Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba unikumbuke. Ambie Mungu akukumbuke. Nitie nguvu mara hii moja tu, e Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Nimesema mtu ambaye amekung'oa macho ni mtu mbaya sana. Hataki kuwe na future, hataki kuwe na vision, hataki kuwe na connectivity. Huyo ndio tunamwendea. Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo zilitengeneza uzito wote wa jumba hilo. Mkono mmoja nguzo hii na mkono mwingine nguzo ya pili. Kisha akasema, na nife pamoja na Wafilisti. Akasukuma kwa nguvu zake zote. Jumba likawaangukia wakuu hao wote wa Wafilisti waliokuwamo humo ndani. Wale waliouawa wakati wa kifo chake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake.
Tumsifu Yesu Kristo. Aliwamaliza. Tunaenda kurudi, nywele zetu zinaenda kumea na tutarudia maisha makubwa, tutafanya mambo makubwa na adui zetu lazima tutapambana na nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tumeombea neema, leo tunaombea neema ya restoration, urejesho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwamba unatulinda na kutuongoza. Nakushukuru kwamba unatutetea katika maisha yetu ya kila siku. Kwa njia ya kipekee naitishia taifa lako nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapowashukia, awashukia na neema ya restoration. Mungu, maadui wametuvuruga, wametupeleleza, kutuchunguza hata na kupata kujua siri zetu. Na wanatumia hiyo siri ambayo tumewapa kutumaliza. Mungu tutetee na tutetee kabisa katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Kula ambako wakina Delila wanatuchunguza ili tuwape siri ya maisha yetu, ya mafanikio yetu, waipeleke kwa Wafilisti, waipeleke kwa maadui zetu. Tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu tufungue macho, tuwatambue hawa wakina Delila na tujue namna ya kuishi nao. Tujalie Mungu neema ya urejesho. Tujalie Mungu neema ya ushindi. Mungu tujalie neema kubwa katika maisha yetu ili maisha yetu isonge mbele vizuri. Usikubali watu walipwe ili watuchunguze na kutuharibia maisha. Kule ambako walikuwa wametushambulia na tukaanguka chini, Mungu sasa ni neema ya tuachilie neema ya restoration. Nywele zetu zianze kukua tena, turudie maisha yetu ya kawaida. Usikubali watu weke chini. Kutana na mahitaji ya watoto wako, watetee na wapiganie katika maisha, kazini, kwenye familia zao, kwenye huduma, kule ambako wanachunguzwa. Mungu tu wewe watetee, watetee na watetee kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Endelea kutuombea, nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.